Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na pia vile vile kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ambayo yalianza kushuhudiwa sehemu tofauti asubuhi ya leo hapa nchini Kenya na hatimaye siku imekamilika na maandamano yamefanyika. Kuna sehemu ambazo maandamano yalikuwa ni ya amani, kuna sehemu zingine maandamano yamekuwa ya fujo na ghasia. Wakenya kadhaa ambao walikuwa ndani ya maandamano wamepoteza maisha yao. Kuna maofisa wa polisi kadhaa vile vile ambao wameweza kujeruhiwa na waandamanaji ambao walikuwa wanajaribu kuwazidi nguvu na kuwavamia. Na jioni ya leo watazamaji wangu, kuna kundi la vijana wa Gen Z ambao wameonekana wakielekea kule State House, wameonekana State House Girls. Na unajua ukiona umefika State House Girls inamaanisha kwamba hauko mbali na kufikia lango la State House, lakini bado hawajaweza kupita pale kwa sababu nao maofisa wa polisi wanaendelea kuwadhibiti na kuwazuia wasije wakafika kule kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto. Na watazamaji wangu, maandamano ya siku ya leo kama vile ambavyo nimewaelezea yamekuwa na madhara mengi kuliko manufaa. Kule Kikuyu, watazamaji wangu, ofisi za DCI zimechomwa siku ya leo, ofisi ambazo zilikuwa zimechomwa mwaka wa 2024 kwenye maandamano ya mwezi wa sita. Tena huu mwaka, baada ya mwaka mmoja tena, tarehe 25 mwezi wa sita mwaka wa 2025, tena haya majengo ya DCI kule Kiambu County kutoka kwenye eneo bunge la Kikuyu, hizo ofisi zimeweza kuchomwa tena. Pia kuna police station, Makongeni Police Station, pia imeweza kuchomwa siku ya leo na waandamanaji kutoka kule Thika. Watazamaji, sasa hivi kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye pia na yeye ameweza kuvunja kimya kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo, na pia vile vile William Samoei Ruto amesema serikali yake itaungana na Raila Amolo Odinga ili kuhakikisha kwamba wanawafanyia wananchi kazi kwa njia ambayo inastahili. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Raila Amolo Odinga, na pia nitawaonyesha vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo bado maandamano yanaendelea kushuhudiwa. Vijana wa Gen Z wameamua hakuna kupumzika, wanaendelea kufanya maandamano kama kumbukumbu ya wenzao ambao waliaga dunia mwezi wa sita mwaka wa 2024 wakati walijaribu kuingia kwenye bunge la kitaifa kule jijini Nairobi. Watazamaji, kabla sijawekea hizi video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tutarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya campaign vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa tatu ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema hiyo wewe unataka utatoka, wananchi ndio utatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni kuna shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe una shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one.
Muhimu. Niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii, mimi kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nikisaidiwa Na baba hapa na viongozi wengine wote, tutaunganisha taifa letu la Kenya, iwe ni mahali hakuna chuki, hakuna ukabila, hakuna kisirani, sote tunaishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja, na tushughulike na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Naam, watazamaji, katika historia ya Kenya hakuna vijana wowote wa Gen Z ama waandamanaji wowote wale ambao waliwahi kufika pale State House Girls, ukilinganisha na hawa waandamanaji wa siku ya leo ambao wameingia kwa ile State House Road na wakaelekea mpaka kwenye ile gate ya State House Girls, lakini hakuna madhara yote ambayo wameweza kuyafanya. Maandamano yamekuwa ni ya amani na bado wanaendelea na hayo maandamano jioni ya leo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa narudi hivi punde ili niendelee kuwafahamisha kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yametukia sehemu tofauti. Kule Kisii kulikuwa na maandamano, Mombasa kulikuwa na maandamano, lakini hapa jijini Nairobi ndio kumekuwa na maandamano ya fujo, ghasia, mauaji na watu kadhaa wameweza kupoteza mali zao. Maduka yamevunjwa, biashara za watu zimevunjwa na goons ambao walikuwa sio waandamanaji wa kawaida, kwa sababu vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wao huwa hawahusiki katika mambo ya wizi, lakini ikifikia ni mahali mali za watu zinaibiwa, hao ni goons ambao waliingia kwenye maandamano na nia tofauti, bali sio kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani. Nitakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.